Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas. Leo ikiwa ni siku ya tatu tangu maombi ya ukombozi wa dunia yapate kuanza katika madhabahu ya Agano la Saba iliyopo chini ya mkono mtakatifu wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, yamekuwa yakiendelea, mengi yamepata kujiri ndani ya siku mbili, na nikaona ni vyema tupate kuzungumza na mtawala wa Agano la Saba Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ili kusudi tupate kujua mawili matatu kutoka kwake, maana ni maajabu mengi sana ambayo tumeyashuhudia katika madhabahu, hasa wewe ambaye ulifanikiwa kutazama baadhi ya vipande vya video vikionyesha jinsi maombi yanavyofanyika, kama jinsi Mfalme Zumaridi alivyotuahidi kwamba ni maombi ya kipekee na maneno yake yamekwenda kutimia. Je, katika ufahamu wako maombi hayo umekwisha kuyaona wapi? Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina mtumishi.
Mfalme Zumaridi, leo tunaanza siku ya tatu katika maombi ya kuikomboa dunia. Ni maombi ambayo yamekuwa ni ya kiaina yake, hususan jinsi maombi yenyewe yanavyofanyika, maana watu wengi duniani wanajua tu maombi ya kuongea baba nisaidie, baba fanye hivi na hivi, lakini maombi haya kwanza, moja, yanatia burudani, yani ni kama ladha fulani, yani ni burudani fulani kwa sisi ambao tunaotazama tunapata burudani. Wewe binafsi kama mtawala wa Agano la Saba, maombi haya unaona kwanza yana tofauti gani na ya mwaka 2012 ambapo uko unamuomba Mungu alete miujiza ya dunia na sasa hivi kwenye ukombozi wa dunia?
Amina ndugu mtangazaji. Kwa kweli ya maombi na utofauti mkubwa sana. Kwa sababu yale maombi ya kipindi kile, yale maombi ya kwanza ya kuwaleta kina Kanumba hayakuwa na uzito kama haya. Haya maombi yana uzito hali ya, ni maombi makubwa, ni nisemeje? Ni maombi ambayo ni maombi makubwa sana. Si nielezeje kusudi nielewe. Kwa sababu haya maombi yamegusa dunia nzima, tunaiombea dunia kwa ujumla. Sababu Mungu, dunia yote ni mali ya Mungu. Na inatakiwa dunia irudi katika mikono ya Mungu. Na shetani dunia tayari ameshaitawala. Umeona? Ametawala kwa nyanja tofauti tofauti dunia. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba, tunaiombea dunia yote na imefungwa maagano ya hali ya juu kama jinsi Mungu alivyotupa neema ya kuona. Kwa kweli, na ndio maana maandiko kama niite nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kiukweli mambo ambayo Mungu anatuonyesha katikati ya maombi haya ni mambo makubwa mazito mpaka tunatetemeka. Yaani unasikiza maono mpaka unatetemeka, unaogopa. Unaona mtumishi wa Mungu? Ni maombi ya tofauti. Kwanza ujumbe ambazo zinatolewa na Mungu ni tofauti na jumbe ambazo tumeshawahi kuziona katikati ya maombi yetu yote.
Amen.
Ainuliwe mfalme mtumishi wa Mungu. Ni jumbe ambazo ni nzito sana ambazo Mungu anazileta. Ni ujumbe ambao unashangaa, yaani mpaka unajiuliza huu ni mwisho wa dunia nini? Mbona mambo makubwa sana ambayo Mungu anayafunua? Ni siri, kumbe shetani alikuwa ameifunga dunia. Kama sio Mungu kuja duniani akavaa mwili wa mtumishi wake Zumaridi, hakika dunia ilikuwa tunachomwa.
Amina. Mfalme Zumaridi, tunasikia wanaotoa maono, vitu ambavyo wamepata kuvishuhudia, wanakuwa wakikutaja sana kwamba nikamwona Mfalme Zumaridi akiwa 1 2 3, lakini mimi ninapokuwa na rekodi na kushuhudia huko pale madhabahuni muda wote, labda ili jambo linakaaje?
Haya mambo mtumishi wa Mungu ni mambo ya rohoni. Mambo ya katika Mungu ni sana mtu ni kama vile wewe mtumishi wa Mungu wote ndoto. Unaweza ukaota uko na mimi, tunatembea, tunafanya kitu fulani, lakini ukija kuniuliza mimi, siwezi mimi sijui, lakini umeniona mimi kabisa nilivyo. Unaona? Kwa mambo ya katika ulimwengu wa roho ni mambo makubwa sana yanayopana na urefu wake. Kwa unapokuwa unapigana kule, mimi nakuwa naongoza maombi. Umeona? Naongoza maombi na pia nakuwa na wakinga sio wakaumizana.
Ndio.
Tunaona jinsi wanavyo nani. Kwa hiyo mimi nakuwa pale katika ulimwengu wa macho damu na nyama. Lakini katika roho Mungu anakuwa amenigawa. Amenigawa. Kwa kila mtu kama unavyoona unaweza kutoa ujumbe, unaweza wakazidi hata wakafika hata 10 wanaotoa maono. Lakini kila mtu ameniona kivyake vyake. Huyu akija kutoa ujumbe wake ametoa ujumbe huu na ameniona mimi. Nimetoa ujumbe huu kwa sababu ni mambo ya katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu ananichukua katika roho, mimi nakuwa pale, ananigawa kwa sababu silaha zote Mungu ameniwekea. Maana amenikabidhi dunia. Kwa na silaha ameziweka kwa mfalme Zumaridi. Kwa lazima yake wanione mimi, sababu mimi ndio mtawala wa dunia. Umeona? Na silaha zote Mungu amenipa mimi. Kwa lazima yake wanione mimi napambana nao au nawaelekeza piga hapa au nasema nao. Umeona? Kuna wengine nasema nao kwa habari ya asili za shetani. Umeona? Nawaambia hapa na hapa hivi na hivi. Au nawasogeza shetani, sema naye huyu akwambie kitu hiki na hiki. Unaona? Kwa kila mtu ananiona kwa jinsi alivyojaliwa na Mungu kuniona mimi.
Amina. Kitu kingine ambacho katika ufahamu wa kibinadamu hali ya kawaida ambacho tunahitaji ufafanuzi ni kwa huyo shetani, kwamba wapiganaji wanashuka kuzimu wakiwa pamoja na wewe, lakini kila mmoja akikuona kwa namna yake kama jinsi ambavyo umetujuza, lakini pia wanapata uwezo, unamsogeza shetani, shetani anapata kuyasema Yeye mwenyewe mambo gani ambayo alipata kuyafanya. Huyu shetani kipindi anapokuwa anasema haya mambo, anakuwa anajijua kwamba niko nasema, au na yeye anakuwa ametekwa pasipo kujijua kama yuko anasema?
Kuna nani mbili. Umeona? Kuna wakati anajijua kabisa, ndio maana anaongea kabisa hakika kwamba Zumaridi ni Mungu. Kuna wakati anajitambua kabisa na kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa kama utawala wake unaelekea mwisho.
Ndio.
Na anajua kama kuna utawala mwingine mkubwa zaidi ya utawala. Ni sawa na wewe unaweza ukatekwa. Ukatekwa tena majangili, wewe huwezi kujijua kama nimetekwa.
Utajua kabisa kwamba hapa nimetekwa.
Utajua kama nimetekwa. Haya, ukiwa unaongea yeye anakuambia toa siri, huwezi kutoa.
Unatoa.
Sasa na unajitambua natoa siri. Unaona, kwa sababu uko chini ya himaya ya jambazi au ya mtekaji, anakuambia toa siri kusudi siri ikafanywe nini? Ikafanywe kazi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kuna wakati ambao shetani anajitambua kabisa kama mimi naongea, kwa sababu anakuwa chini ya himaya ya Mungu, hawezi akafurukuta. Unaona mtumishi wa Mungu, hawezi akafurukuta, yuko chini, ametekwa. Anaambiwa toa, sema wanadamu umewafanya nini? Na sio kama Mungu haelewi kama wanadamu kawafanya nini. Mla Mungu anajua kile kitu. Anajua, lakini Mungu anataka auonyeshe uwezo wake kwa wanadamu. Anamteka shetani na shetani huyo huyo anaanza kuyatoa mambo ambayo ameifunga dunia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, mambo ya kiroho ni mambo makubwa sana. Ni mambo ambayo yanapita fahamu za mwanadamu.
Amina. Mfalme, kitu kingine tena kama ulivyosema ni mambo yanapita fahamu za mwanadamu kuhusu hii dunia, kwamba shetani na yeye kule kuzimu ana dunia.
Yes. Ndio.
Hasa nikiangalia dunia na ukubwa wake wote, yaani najaribu kujua swali kichwani mwangu, huko kuzimu pana ukubwa kiasi gani mpaka tena dunia inaenda kuenea hapo?
Dunia, yani katika ulimwengu wa roho. Umeona shetani sio kama dunia kama hivi. Ni anakuwa ameichukua kama ilivyo hivi.
Ndio.
Lakini ameificha sasa katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Ukienda kule katika ulimwengu wa roho unakuta kabisa hivi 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 hivi. Lakini unakuwa katika ulimwengu wa nini? Unakuwa katika ulimwengu, lakini unaona kabisa majengo, unaona kabisa barabara, unaona yaani jinsi unavyoona hivi dunia. Ukienda kule chini unakutana nayo. Umeona? Lakini inakuwa katika ulimwengu wa roho ameificha ili kusudi wanadamu wamtukuze yeye. Yaani lengo lake shetani anataka ajifananishe na Mungu. Na ndio maana dunia ameikamata. Na kule dunia na kule kuzimu ameweka mpaka watu wanamwabudu ambao ni misukule. Huku tunasema kwamba wamekufa. Kumbe amewaficha kwa sababu dunia ameificha na watu wanawachukua. Umeona kitu kama hicho. Naye mambo yote sio kama Mungu kwamba kwa nini anaachia Mungu haya mambo. Ameachia ili kusudi aje aonekane nani mshindi katika dunia hii.
Amina. Kitu kingine mfalme, kutokana na maono ambayo yanakuwa yanatolewa, japokuwa mengine hatuyarushi kwa sababu za kimaadili wakati haujafika, ni kwamba kila kitu ambacho kinatumika hapa duniani ni kama shetani tayari amekwisha kumiliki. Yani kila maana sijasikia nyanja ambayo shetani hajamiliki. Labda uhalali wa sisi ambao tayari tumeshakuwa katika mikono yako wa kuendelea kuvitumia vitu hivi, na hali ya kuwa tunasikia na hiki shetani amekamata kompyuta, shetani amekamata na mimi naitumia kompyuta, nguo shetani amezikamata na wewe unavaa nguo, yani hapo ufafanuzi wake unakuwaje?
Wewe ukishamjua Mungu wa kweli, ukishika kompyuta Mungu yale maagano yote anayaua. Sababu wewe tayari una neema, una mwanga, una nguvu ya Mungu, umemjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo ukishika juisi hawezi kuzurika. Hata ukishika nguo kama mimi hivi, mimi siwezi kutembea uchi sasa kwa sababu nguo zimeunganishwa zote. Lazima nivae hizo nguo ambazo zina maagano. Lakini nikishashika TV, yale maagano yanavunjika. Mkono wa Mungu unakuwa pale. Iwe ushike kompyuta, ushike kamera, ushike simu. Umeona? Mungu anakuwa anayavunja yale maagano yote. Umeona kitu kama hicho, kutokana na jinsi Mungu jinsi ambavyo ametuletea neema hiyo sisi. Kwa hiyo kitu kishika kitu, yale maagano Mungu anavunja.
Amina. Je, teknolojia ambayo inaendelea duniani sasa hivi, huu ufahamu ambao wanadamu wanatumia kutengeneza vitu hivi, walipewa na Mungu au walipewa na shetani?
Ukifika wakati tutasema tutajibu yote. Nadhani mengi umeyasikia humo. Hatuwezi kuyarusha.
Wamba unaitazama ZumaridiNews TV, huyu ni mtawala wa Agano la Saba, mfalme wa falme, Simba kabila la Msukuma, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ambaye anazidi kutuonyesha ajabu ambayo Mungu ameipanda katika kifua chake. Ni mambo ambayo yanashangaza sana. Mfalme Zumaridi, tunarudi kwamba watu hawa wanavyokuwa katika maombi inaonesha wazi wanatumia nguvu nyingi sana, wengine paka mashati yanaroana. Lakini wakimaliza maombi baada ya muda utakuta wapo katika hali ya kawaida, lakini pale mwanzoni wanakuwa wakipiga kelele kama hali ya kuwa wana maumivu. Hasa kwa mfano yule mtu wa jana ambaye alikuwa akijirusha sana umbali mrefu, ilibidi ukamshika mguu ukamtolea maumivu. Kitu ambacho ni kwa tunatamani kujua kwamba watu hawajui roho Yaani anaingiaje ingiaje roho ndani ya mwili? Na je, roho yule anapoingia ndani ya ule mwili, yule mtu anakuwa anajitambua hata kidogo kwamba mimi ni fulani au hajitambui kabisa?
Hawezi, ajitambui. Kama ajitambua ataogopa kuruka. Sasa ajitambua. Wewe unaona jinsi anavyojirusha pale. Na haya maombi, unajua maombi kuna maombi aina mbili, ndugu mtangazaji na ndugu pia mtazamaji.
Ndio.
Kuna maombi ya vita.
Ndio.
Umeona? Na kuna maombi ya kupeleka hoja mbele za Mungu. Sasa maombi ya hoja ndio yametapakaa duniani. Maombi Baba katika jina la nini, Baba Baba tusaidie, tushike mkono nini. Hasa usio ya vita. Hayo ni ya hoja. Kwa hiyo haya tunayoomba sisi ni ya vita kupindua dunia. Yaani ya kupindua maagano yote ambayo shetani ameyaweka duniani. Dunia yake shetani ambayo ni fake, ambayo imeweka duniani, tunaipindua, tunairudisha kuzimu. Unaona? Ya dunia original ambayo shetani ameibeba, tunaitoa kuzimu, tunaileta wapi? Duniani. Kwa hiyo maombi ni maombi ya vita. Kwa hiyo Mungu lazima atume roho za vita ndani ya wana maombi. Unaona? Na ndio maana maombi yetu ni maombi ya kupiga, sio yale ya hoja. Kuna maombi ya hoja hata sisi tunayaomba. Kwa sababu tukitaka tuta leo tuombe maombi ya kupeleka hoja, Mungu atatende kitu fulani. Tunaomba, tunatulia, hatufanyi hivyo. Tunaomba, tunatuliza fahamu, tunapiga maombi, tunapiga maombi ya hoja. Haya maombi yako tofauti na maombi ya hoja. Haya maombi ni ya kupambana na nguvu za giza. Ni maombi ya kupigana, kubinua utawala wa shetani katikati ya dunia, katikati ya fahamu za wanadamu, kubinua kabisa maagano yote. Tumepata kujua siri nyingi sana. Jana tumepata siri ya Valentine Day. Sisi tulijua kama ni sherehe tu ya kawaida kwamba ni wapendanao, lakini Mungu ndani ya Zumaridi akatufunulia. Hatukuweza kuijua. Umeona? Tumejua siri ya muhimili wa dunia. Umeona kitu kama hicho? Tumeitambua siri ya muhimili wa dunia. Tumetambua siri ya wanadamu kugeuzwa na shetani. Mtu anatembea, yeye anajua anatembea hivi, lakini kumbe shetani amemuinamisha kichwa nini? Kichwa chini. Na ndio maana ufahamu wake wote mwanadamu, hata kama akienda kanisani, mganga hawezi kumwacha. Umeona? Hata kama akienda kuabudu, ajifanye yeye ni mwanajumuiya mkubwa, ajifanye ni kiongozi mkubwa, anashikia anasema madhabahuni, dawa ndani hawezi kuzikosa dawa, atakunywa dawa, ataoga dawa, atachoma dawa. Tumeweza kutambua siri kama hizo. Tumetambua siri shetani amewatenganisha wanadamu na Mungu. Tumejua siri, mambo ni makubwa ambayo Mungu ametuonyesha. Aisee, watumishi, wafanyabiashara watumia nguvu za giza, Mungu ametufunulia. Wachungaji wanaotumia uchawi, fimaso, tumeonyeshwa mpaka majina yao tumeonyeshwa. Umeona kitu kama hicho? Tumeonyeshwa mambo mengi, masoko haya makubwa tumefunuliwa na yanaendelea ndani ya masoko. Masoko makubwa haya ya kimataifa. Mungu ametuonyesha habari ya masoko ya kimataifa, masoko ya magari, masoko ya ndege, masoko ya pikipiki, masoko ya baskeli, masoko yote tumeonyeshwa. Shule hizi Mungu ametufunulia. Shetani jinsi gani ameweka maagano kwenye shule na kamata wanafunzi. Mungu ametuonyesha habari ya mashule ya international, ametuonyesha habari ya mashule ya kawaida, jinsi gani shetani ambazo jinsi gani shetani ameweka maagano ya kuchukua wanafunzi na kuwateremsha chini. Yaani kwa kweli jamani, ndugu watazamaji, Mungu amerudi. Mambo ambayo Mungu ametuonyesha, ametufunulia. Mimi mpaka natetemeka, naogopa ndani ya siku tatu. Maombi ya siku tatu tu ya vita, lakini mambo tuliyaona utafikiri tumeomba ndani ya miaka 10.
Labda una jambo lote lile ambalo unaweza ukaiambia dunia, hususan hao ambao waliyafunga maagano tena kwa makusudi, maana yupo mtu anafunga kwa makusudi, labda pengine yupo anafungishwa kwa bahati mbaya. Labda una lipi la kuambia?
Kuna watu ambao kwa wanafunga maagano kwa makusudi, anajua kabisa kwamba hiki ni kitu changu, hii ni shule yangu, haiwezi kaenda, lazima nifanye kitu fulani, hii ni biashara yangu, haiwezi kaenda, lazima nifanye kitu fulani. Kwa hiyo wanakuwa wanawaunganisha watu. Jamani, tuwahurumie dunia, tuihurumie. Wanaunganisha watu na shetani. Wewe kama wewe labda una kiwanda cha nguo, umeona? Lazima watu wavae nguo, lazima waweze kutembea uchi. Sasa wewe mwenye kiwanda, kiwanda chako umekigeuza, umeona? Umekiwekea maagano. Kwa hiyo lazima mtu akija kuvaa ile nguo, lazima umempeleka chini moja kwa moja. Umemuunganisha. Una kiwanda cha simu. Kia simu. Umekiungia kiwanda ili kusudi biashara yako iende vizuri, umeenda kwa shetani. Umeenda kukiunganisha kile kiwanda na kuzimu. Umeona? Kwa hiyo lazima watu watumie simu. Kwa hiyo jamani, mimi napenda tu kuambia jamani, Mungu ametupa siri nzito nyingi. Wale watu ambao mnatumia madawa, mnatumia madawa kwa habari ya makampuni yenu, mnafunga maagano makafara, Mungu ametuonyesha, ametupa mpaka majina yenu, japokuwa hatuwezi tukayataja hapa tukayasema, lakini utafikia wakati Mungu ataweka wazi. Mimi naongea, utafikia wakati Mungu tu tunayemuomba ataturuhusu tu, na hakuna mtu atakayesema nini wala nini, ataweka mambo bayana wazi. Maana sasa watu tunawaunganisha na shetani. Shetani anakuwa kama ni baba yao, kumbe baba yao yupo ambaye ni Mungu. Lakini sasa huyo Mungu ambaye ni baba yao, Sisi ambao tuna maviwanda ya nguo, tuna maviwanda ya pikipiki, maviwanda ya ndege, maviwanda ya magari, maviwanda, tunajikuta tunawapeleka watu kuzimu kwa baba ambao sio baba. Huyo sio baba, ni baba feki, huyo baba wa kambo. Huyo sio baba original. Kwa hiyo wanadamu najikuta mtu anakufa huko duniani, anakutana kichapo kule kuzimu. Anashangaa, mbona mimi nilikuwa na sali? Mbona mimi nilikuwa natoa sadaka? Kumbe kaunganishwa kupitia nguo alivaa, ameunganishwa kupitia simu, ameunganishwa kupitia kompyuta, ameunganishwa kupitia hiki na hiki, ameunganishwa vitu, yani ameunganishwa kwa hali ya juu. Kwa mimi nawaambia tu jamani, wale ambao mmejitambua, hebu mngeanza kumrudia Mungu taratibu.
Labda kama mtu pengine amekubali na amesadiki, lakini na yeye ana maagano makubwa ambayo ameyafunga kwenye kiwanda chake au kampuni yake au biashara yake, labda yeye binafsi anaweza akapata nafasi akaja kwako na biashara zake zikaendelea kufanikiwa kama jinsi ambavyo.
Zinafanikiwa. Mtumishi wa Mungu, huyu ni Mungu.
Amina.
Huyu ni Mungu amerudi duniani, ni Mungu, zinafanikiwa. Yaani aje tu tunamvunjia ile maagano, maana tena mwenyewe ni mateso. Tunaona Mungu ametuambia hapa. Ujumbe wa asubuhi hiyo ambao umetoka. Umeona? Yaani akija sisi cha kufanya tunavunja ile maagano katika ulimwengu wa roho aliyoyafunga. Tunampa msaada. Kwa sababu yeye mwenyewe anakula luxury za muda mfupi. Mungu ameongea hapo. Maono, ujumbe umetoka kwamba shetani anawadanganya watu, anawapa luxury za muda mfupi, baadaye anakwenda kuwapa majuto ya milele. Umeona? Kwa sababu kula lazima ataenda kutumikia kuzimu. Wewe ukaenda kwa shetani ukajiunga, alafu kukifa tuende mbinguni. No. Lazima utachukuliwa na yeye mwenyewe kwanza ukamtumikie. Kwa utakwenda kuadabishwa, kuliwa nyama, kuchoma moto, matukio yote magumu ambayo yanakupata na unajitambua. Na mwisho wa siku jehanamu ya milele. Kwa hiyo unakula luxury ya muda mfupi. Kwa hiyo usije mbele za Mungu kaa luxury ya milele. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu wote ambao mmejiunga, ambao mjajiunga, karibuni kwa Mungu ndani ya Zumaridi. Mimi Mungu uwezo alionipa ni mkubwa. Umeona? Yale maagano yote yatavunjwa na sio kama atafilisika.
Ameandika kitu ambacho nilikuwa nataka kuelekea kukuuliza kwamba mtu mwingine anakuwa anahofia kwamba mali zangu zitaisha.
Hakwezi akafilisika. Tunavunja yale maagano, tunapindua. Ule yani ile mamlaka ambayo imepewa na shetani tunaipindua na tunaiweka katika upande wa Mungu. Kwa yale makafara yote tunayavunja. Na sio kama hata atafilisika kwa sababu amevunja mkataba na shetani, hata atarudi kuwa maskini. Hakuna, huyu ni Mungu.
Mfalme Zumaridi amekukaribisha wewe ambaye uliyefunga maagano kwa makusudi, na hata kama ulifungishwa kwa bahati mbaya, lakini unajijua tayari upo katika mkono wa shetani, kuna kafara umekwisha kutoa ili biashara zako ziende. Mungu amerudi chini ya jua kutukomboa watu wenye sifa na tabia kama hizo, ili kusudi dunia nzima ipate kuwa katika mkono wake. Kwa hiyo njoo kwa Mfalme Zumaridi uvunjiwe maagano yako, lakini amekwambia kwamba hautafilisika, mali zako zitaelekezwa katika upande wa Mungu na shetani tayari atakuwa amekula hasara. Mfalme Zumaridi, kwa kumalizia, je, watu hawa wakiendelea kuonesha kiburi, wakaendelea kung'ang'ania kule kwa Lusifa, nini hatima yao ili kusudi wakiwa wanajijua kabisa?
Maana sasa hivi Lusifa mtumishi wa Mungu anapigwa. Maagano yake yote tunayapiga, tunayabinua. Makafara yake tunayabinua, ina maana watakuja kufilisika. Yale watakuwa waking'ang'ania, watafilisika. Makafara, maana tunavunja ile nguvu. Ile nguvu ya shetani sasa tunaibinua mpaka wewe jifikirie mtumishi wa Mungu, mpaka shetani mwenyewe anatoa siri yeye mwenyewe, mpaka anatuambia majina ya watu ambao wanao, ambao wako duniani kama wafuasi wake. Kama sasa hivi shetani anatoa siri yeye mwenyewe, ndio maana yale maagano tunayavunja. Yeye mwenyewe anaongea hivi na hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, maana Mungu amemweka katika, amembana, amemkaba roba, anatoa siri. Sasa ukibaki kwa shetani ambaye anatoa siri, utapata faida gani? Ina maana maagano yote, maana akitoa siri, sio tunavunja yale maagano. Akisema hivi tunavunja yale maagano. Kwa maana yale maagano yatateketea dunia nzima. Yatakufa. Hata utajiri utakwenda kuteketea kwa shetani, utaisha. Mungu ataleta utajiri wako wa kimbingu. Ndio maana tunaipigania dunia ili iwe katika mikono ya Mungu. Kama ni utajiri sasa uje original kutoka katika ufalme. Watu wabarikiwe na Mungu Baba huku duniani kabla mwisho wa dunia hujafika, basi Mungu aibariki dunia. Tunautoa utajiri wa shetani ambao ni feki, utajiri wa mateso, utajiri wa kuua watu, utajiri wa kuchinja watu, utajiri wa kunywa damu, tunaupindua. Tunaweka utajiri wa Mungu Baba. Kwa wewe kama utang'ang'ania kwake utaishiwa, sababu mamlaka ya shetani tunayaua.
Amina. Mzaa mzaa wanasema mguu huota tende. Pengine unaweza ukachukulia kawaida kwamba anaongea mwanadamu, lakini mimi naamini na uhakika anayeongea ni Mungu. Ukipuza, ipo siku utayaona mwenyewe kwa macho yako ya damu na nyama. Lakini kibaya zaidi, nafasi yako yawezekana ikawa imekwisha kupotea ya wewe kuwa salama mbele za Mungu. Yawezekana Lusifa kesho tu anakushusha kuzimu, kwa sababu mkataba wako uko unaelekea ukingoni na yeye. Kwa hiyo chukua hatua, mtafute Mfalme Zumaridi ili kusudi Neema yake iwe juu yako na hatimaye ukawe katika mkono wake sahihi. Pengine ulijiunga baada ya kutapatapa kwa watumishi, ukakuta na watumishi na wao ni watumishi hewa, kwa hiyo na wewe ukaamua kuhamia huko huko. Njoo kwa Mungu wa kweli ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu cha jua, ili kusudi usalama wa roho yako katika ufalme wa milele ukapate kukamilika. Mimi ni Yohana Gervas, endelea kuifuatia ZumaridiNews TV kusudi uendelee kupata kila ambacho kinajiri katika vita takatifu, vita ya ukombozi wa dunia, ambapo Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ndiyo jemedali mkuu ambaye anaiongoza vita hiyo. Bye bye.